Jambo mtazamaji wa runinga ya ETV, na karibu katika Uchanganuzi wa Siasa siku ya leo. Hii leo tunaondokea kiasi siasa na wanasiasa na tuingie katika siasa na wanabiashara. Wanabiashara hii leo tunaangazia wana bodaboda, ambapo katika wodi ya Kirimari kumechacha, kumewaka, siasa zimeshika moto. Kisha na maana kampeni ya kumtafuta mwenyekiti wa wodi ya Kirimari wa wana bodaboda. Hii leo tumevalia njuga jambo hili, ambapo tumeamua kutafuta hao wote ambao wanataka kiti cha uwenyekiti hadi watuambie maono walio nayo kwa wana bodaboda. Hili ni jambo la kuchangamkiwa ikitiliwa maanani kazi ya bodaboda katika wodi zote za hapa Embu zimekuwa zikifanywa bila mpangilio, na pale watakapokuwa wakipata mwenyekiti, ina maana ya kwamba watakuwa na mpangilio wa kufanya kazi yao. Ambaye tuko naye katika studio zetu hii leo ni John Kavuri. Atatuelezea ambayo ananuia kuyafanya pale atakapochaguliwa kama mwenyekiti. Andamana nasi tusikie kutoka kwake.
Kwa majina kamili naitwa John Gichobi Kavuri, msimamizi mkuu wa stage ya Meru Exit. Tena mimi mwendeshaji pikipiki hapa Kirimari Ward. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikishia huu muda ambapo katika hii sekta yetu kuna mchuano mkuu ambao ni wa kugombea viti mbalimbali, ambapo kuna kiti kikuu cha chairman tukielekea mpaka chini, ambapo mimi nimejitolea nikakuwa mgombea mkuu wa kiti cha chairman. Angalau nimeuza sera zangu, watu wamenisikia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. La muhimu chenye ningependa kuhimiza waendeshaji pikipiki ni kwamba ni vizuri tushikiliane pamoja, tuweze kuchange hii sekta kutoka ile hali ya kitambo ambapo tulikuwa tunasimamiwa na SACCOS. Saa hizi kumeibuka kitu moja inaitwa picking base, ambapo mahali unabebea ndipo kuna chairman wa pale. Sasa chenye tunajaribu kutengeneza kama wenye wanagombea na wenye walikuja na hii hisia ya kuwa tunaweza kuwa na uchaguzi, ni kuwe na chairman mmoja mwenye atakuwa anasimamia hizo picking base zingine zote. Sasa mimi ni mmoja wao. Sasa cha muhimu ni naomba wenzangu wanipe kura. Sababu ni gani? Mimi nina fikira mingi sana kuhusu hii sekta ya pikipiki, ambapo kitu cha kwanza chenye nitatengeneza ni ofisi. Ofisi yenye nitaomba ikiwa ambapo kila mtu akitoka mahali popote anajua Kirimari kuna ofisi. Tukishatengeneza ofisi, ile ofisi itakuwa na, tutatengeneza katiba. Katiba yenye itakuwa ina govern watu wa Kirimari Ward, ambapo itakuwa hapo kwa muda. Imekuwa tu ni SACCOS, SACCOS, lakini ile ofisi nitajaribu kutafuta nikipewa kiti ya kuwa chairman, nitajaribu tutengeneze katiba na wale machairman wengine wa picking bay yenye itagovern Kirimari yote kwa ujumla. Toka hapo tutaweza kushirikiana, tutafute resources ambapo zinaweza leta watu wote, riders wote wa Kirimari pamoja. Juu bila pesa hatuwezi tukakuwa na umoja, lakini ukiwa na pesa utakuwa na umoja. Sasa ni mimi nina nia moja tu yenye nitatumia, wingi wetu ndio itakuwa na pesa mingi. Wingi wetu ndio itafanya mimi na mwingine tuwe na pesa mfukoni. Kutoka hapo nikileta riders pamoja, nitatengeneza mambo kadhaa yenye itatunjuane kwanza. Muhimu ni vizuri ujue wenye una govern na wenye una rule. Chenye nitafanya cha kwanza ni registration ya kila picking bay na members wake kutoka kwa chairman. Toka hapo nita introduce kitu inaitwa digital QR codes, ambapo kila ile QR code yenye itakuwa inserted kwa pikipiki, kwa number plate, itakuwa na details zote za mwendeshaji pikipiki ya Kirimari. Hiyo kwanza italeta kitu inaitangwa security purpose, ambapo hakutakuwa na ukora yote, hakutakuwa na Watu kutoka mbalimbali wanakuja, intruders wanakuja wanaharibu sekta hii yetu hapa Kirimari. Secondary italeta sasa kujuana, mimi na ngava nani, na ruru nani, natembea na nani. Sasa hiyo bado italeta hiyo umoja. Cha muhimu hiyo ingine ni kuambia wenye wanagombea hizi viti tuweze kuingia mashinani, tuuze sera zetu, tuuze sera zetu kwa amani, kwa umoja. Tuambie riders wachaguane. Hiyo siku ya kuchaguana tutokee sisi wote, angalau tuweze kwenda kuchaguana. Second, the other thing ni tumekuwa tukiuawa na ile misuko misuko ile ya mabrokers wenye huwa wanatukula kwa hizo pikipiki. Ukikunja hapa na pale unapata mwingine alikuja, tunaambiwa alipewa pesa akakula. Hii pesa ni ya sekta ya pikipiki. Cha muhimu ni hii pesa tutaiweza kuileta pamoja vipi? Nimesema kitu ya kwanza ni kuleta ofisi, ofisi ile ambayo itakuwa inaleta ile pesa. Sasa ikikuja itakuwa inapitia ofisi, sio kupitia kwa wale mabrokers. Hao mabrokers tutakuwa tumewamaliza. Secondly, account, kutakuwa na account ya ward ambapo hakuna pesa itakuwa inaenda kwa chairman, hakuna pesa itakuwa inaenda kwa treasurer, hakuna pesa itakuwa inaenda kwa mtu yeyote yule. Pesa itakuwa inapitia kwa ofisi, treasury ya ofisi ya ward ya Kirimari, ambapo mimi nitakuwa msimamizi mkuu. Kutoka hapo tutaweza kugawa ile pesa kulingana na picking base. Hapo vita tutakuwa tumemaliza na tutakuwa tumemaliza mabrokers. Na sasa sisi kama riders na hao watu wote wenye kwa jumla wenye wako kwa sekta ya pikipiki tutasaidika kwa ujumla. Ningependa kuhimiza waendesha pikipiki hapa Kirimari. Siku ya uchaguzi itakuwa tarehe 25 ambapo ni next week, huu mwezi huu wa Januari, ambapo kuna police station ya Kirimari hapa Kirimari na Lower Kirimari. Ya Lower Kirimari itakuwa hapa Social ambapo itafunguliwa saa 2 hivi asubuhi mpaka jioni saa 9. Sasa chenye kinahitajika kwa kila rider ndiye akuwe mpiga kura ni angalau ajiandikishe kutoka kwa picking base. Kuna ile voters list ili kusiwe na intruders wenye wanatoka labda kaunti nyingine ama ward nyingine wanakuja kuvotia mtu mwingine hapa. Kwa hivyo ni vizuri kila rider ajiandikishe kwa ile electoral list ndiye aweze kuwa registered kama voter wa Kirimari. Aya, toka hapo, siku ya uchaguzi ni vizuri kila rider atokee na ID yake yenye itakuwa inathibitisha yeye ni mpiga kura kutoka Kirimari, na ile maandishi yenye aliandika pale kwa ile karatasi inajazwa, kuna ID number, telephone number kama hizo na majina yake. Sasa ile ID itakuwa nzuri kuverify ile majina yake ndio tusikuwe na intruders. Then nawaomba watu wa Kirimari kwa ujumla, vile mmejitokeza nikiomba kura, mjitokeze hivyo hivyo siku ya kupiga kura, ndio angalau tuweze kushika ushindi kwa pamoja na tuweze kupata hii ofisi kwa pamoja na hiyo ushindi kwa pamoja. Kwa hivyo ningewahimiza watu wa Kirimari pale majina, mkienda kwa voters ni John Gichobi Kavuri. Picha nitaweza kueneza kwa mtandao kadhaa kadhaa. Then on Tuesday kuna theme moja imeletwa na riders ambao bado ni supporters wangu. Tutaweza kuwa na ile inaitwa msafara ya kuweka kura kwa kikapu moja. Sasa ningehimiza siku ya Jumanne tuweze kutokea sisi wote vile wenye wamepanga, sio mimi peke yangu, tumepanga tukiwa wengi, over 100 riders, tuweze kuweka kura kwa kikapu moja, tuweze kuibuka tukiwa washindi kwa pamoja.
Mimi wako Ireri Kathio. Pia unaweza ukatupata kwa YouTube Embu Bold Eye, pate kwa Facebook Embu Bold Eye, kisha utupate pia kwa TikTok Embu Bold Eye. Kwa heri.